Kanisa ni watu walioitwa waingie kwenye ushirika na Mungu.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Sisi ni kanisa la Mungu. Kanisa ni watu walioitwa kutoka kule nje kwenye giza na wakaitwa kutoka huko gizani ili waingie katika nuru ya Bwana Yesu. Watu walionunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokufa msalabani alitununua kwa uhai. Hatuoni kitu chochote ambacho kinaweza kununuliwa kwa uhai, lakini tunaona ni sisi tu wanadamu tumenunuliwa kwa uhai. Watu tuliookoka tumenunuliwa kwa uhai. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani iweze kutununua. Tulikuwa tuko kwenye dhambi, tuko kwenye matope, tuko kwenye giza, lakini Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu tuweze kuhesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Kuamini tu, unapoamini jina la Yesu tayari umeokoka. Haleluya. Wote tulistahili hukumu, lakini Yesu Kristo alikufa ili sisi tuhesabiwe haki bure kwa njia ya neema. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa ni watu waliohamishwa kutoka duniani, kutoka katika giza na kuingizwa nyumbani mwa Bwana kwenye nuru, kwenye uzima. Hivyo basi sisi ni wana wa Mungu. Baada ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, sisi tumeitwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, taifa la Mungu, watu ambao wamejitenga na mambo mabaya, wamemvaa Yesu Kristo, wamevaa sura ya Yesu Kristo, wanafanana na Mungu wao. Ndugu zangu, tunatakiwa tufanane na Mungu wetu jinsi alivyo. Mungu wetu tumeona sifa yake kubwa au tabia yake kubwa ni utakatifu. Nasi tunatakiwa tuwe watakatifu kama Baba yetu alivyo. Si kwa uweza, si kwa nguvu, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Unapokuwa na Yesu ndani ya moyo wako, anakuwezesha kuishi maisha matakatifu, maisha ya kujitoa, maisha ya kujiachilia kwa Bwana. Tumeambiwa kwamba tunajitoa miili yetu kama sadaka kwa Mungu iliyo hai. Kaambiwa pengine kingekuwepo chombo kikubwa cha kujitolea, lakini tunaitoa miili yetu iwe dhabihu kwa ajili ya Bwana. Ndio maana tunaona hata tunapoimba tunamwimbia Bwana katika roho na kweli, maana amestahili kuinuliwa na kutukuzwa. Ufalme na utukufu ni wake. Kwa hiyo tunapohesabiwa haki, sisi tunavaa sura ya Yesu Kristo. Na sisi sasa tunatakiwa tutoke kwenye dhambi, tutembee katika nuru. Yaani hao watu, watoto wa Mungu hao walioitwa kwa jina la Bwana, wanatakiwa waache mambo mabaya. Kuokoka ni kubadilishwa. Tulikuwa tunaambiwa kwamba kuokoka ni kugeuka. Ulikuwa unafuata mwelekeo fulani, unaachana nao, unageuka, unaanza kuelekea uelekeo mwingine. Tunaacha uelekeo wa shetani na kuanza kuelekea katika uelekeo wa Mungu, uelekeo wa kumpendeza Mungu, uelekeo wa kumcha Mungu, wa kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Sisi wote hapa ni mwili wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Kwa hiyo sasa sisi tunatakiwa kumwangalia.
Aonekane katika maisha yako. Picha ya Yesu Kristo ionekane katika maisha yako. Kuongea kwako uongee kama Yesu Kristo, maana yeye ni kielelezo katika maisha yetu. Tunatakiwa kumfuata, tufuate nyayo zake, tuishi maisha matakatifu yanayompendeza yeye. Tunatakiwa kutenda. Sisi kama kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwili una kazi mbalimbali. Tunazo kazi mbalimbali nyumbani mwa Mungu. Ona unahusika nyumbani mwa Mungu. Wiki nzima umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Wewe kama mwili wa Yesu Kristo umefanya kitu gani nyumbani mwa Bwana? Bwana anakuhitaji ufanye kitu kwa ajili yake. Hujaokolewa bure, lakini Bwana amekuokoa ili ufanye kitu kwa ajili yake, kuendeleza ufalme wake, ili jina la Bwana liweze kuinuliwa na kutukuzwa. Ona una kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Bwana atatuuliza. Tuna mwito mkubwa wa kuwaleta watu kwa Yesu. Watu wote wamepotea, lakini wanahitaji tuwalete kwa Bwana, waokolewe, wapate neema ya wokovu, wamrudie Mungu wao. Mimi na wewe tuwaambie watu habari za uzima, ya kwamba Yesu anawataka, Yesu anataka awaokoe. Hivyo basi tunatakiwa kuwashuhudia habari njema, tuwaambie waje kwa Yesu, waachane na mambo mabaya, wamgeukie Mungu. Tutajifunza sifa za kanisa. Sisi kama mwili wa Yesu Kristo, sisi kama kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kanisa linatakiwa liwe namna gani? Kanisa linatakiwa litembeeje? Namba moja, kanisa linatakiwa kuwa takatifu. Tujivike utakatifu, tuache mabaya, tuepukane na mabaya, tuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya usafi, usafi wa mwili na roho. Roho zetu ziwe safi, maana Mungu wetu ni mtakatifu, hachanganyi na chochote kilicho kibaya. Angalia maneno unayoongea. Je, yanamwinua Bwana? Yanamtukuza Bwana? Yanampa Bwana heshima na utukufu? Au ni ya hivi hivi tu? Tamani kuwa na Bwana, tamani kumpendeza Bwana, uwe na kiu na mambo ya rohoni. Usichoke wala usikae chini, usikatishwe tamaa na chochote. Songa mbele, kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kumwona Mungu kila wakati. Tamani kuwemo nyumbani mwa Bwana, tamani kulisoma neno la Mungu, tamani kuwa kwenye maombi. Maombi tunaambiwa ni silaha, ni ulinzi, ni usalama. Maombi yatakutoa sehemu na kukuingiza sehemu nyingine. Maombi yatakutoa katika giza, yatakutoa katika vifungo na kukuweka huru. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na hali ya utakatifu. Tukisoma katika Waefeso tunaona kwamba utakatifu umefananishwa na mwanamume na mke wake, jinsi alivyolipenda kanisa. Tunaona Kristo alilipenda kanisa, tunaona mwanamume jinsi anavyompenda mke wake. Kupendana ni tabia ya Mungu, upendo ni tabia ya Mungu, na sisi tunatakiwa kuonyesha upendo katikati yetu. Tupendane sisi kwa sisi ili Mungu aonekane katika maisha yetu. Sisi na sisi tuonyeshe kwamba Yesu yumo kwetu. Tukisoma katika Waefeso 5 ile mstari wa 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Waume wanaagizwa wawapende wake zao. Sijui unampenda kiasi gani mke wako, lakini ni agizo kutoka kwa Mungu, anatuambia waume wawapende wake zao. Huo ni mfano tosha wa kanisa na Kristo. Kanisa amelipenda, Yesu Kristo amelipenda kanisa lake, akajitoa Sio rahisi hata mwanaume kutoa uhai wake. Sio rahisi. Anaweza akagombana tu hapo kwa ajili ya mke wake, lakini hawezi kutoa uhai. Lakini Yesu Kristo kwa upendo wake mkuu aliweza kutoa uhai kwa ajili yetu sisi. Hivyo basi tunatakiwa upendo wa Yesu Kristo uonekane. Onyesha kumpenda Bwana unapolisoma neno la Mungu na kuliweka kwenye matendo na kuliishi. Huo ni upendo tosha umeonyesha kwa Mungu wako. Mungu anahitaji aone kumpenda hata kwa muda mdogo. Dakika moja ina nguvu sana, sio masaa 8. Neno la Mungu unalisoma kwa muda mfupi tu, unasoma, unalitafakari, unaliweka kwenye matendo, unatamani liwe lako, uliishi, ulitendee kazi, ulifanye. Tunaona kwamba Yesu Kristo amejitoa kwa ajili ya kanisa, alitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Amejitoa kutuosha na kutusafisha, kututengeneza tutoke katika uharibifu, tuwekwe katika hali ya kufaa, kuitwa wana wa Mungu na watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Sifa za kanisa: watu walioitwa waingie kwenye ushirika na Mungu. Kanisa ni watu walioitwa waingie kwenye ushirika na Mungu. Tunapokuwa katika sifa na kuabudu, tunashirikiana na Mungu. Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Mwaminifu ambaye aliwaita. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote, na sisi tunatakiwa tuwe na tabia ya uaminifu katika maisha yetu. Mungu wetu ni mwaminifu, ulinzi wake ni mwaminifu, alichosema ni kweli. Bwana ni mlinzi wetu, hata tuacha wala hata tupungukia. Amesema kilicho mikononi mwake hakitaondoshwa. Je, wewe uko mikononi mwa Bwana? Bwana ni mwaminifu, atakulinda, atakutunza. Bwana atakutetea, atakupigania. Labda wewe mwenyewe ujitoe katika mikono yake. Kwa hiyo tamani kuwa na Bwana kila wakati. Jiangalie, hivi niko na Bwana au Bwana ameondoka kwangu, au si nimemwachia wapi? Jipime, jiangalie, jichunguze wewe mwenyewe, unasonga mbele au unarudi nyuma? Namba 3, kanisa hilo ni watendakazi pamoja na Kristo. Fanye kazi nyumbani mwake, tutumike nyumbani mwake, tujitolee kwa ajili yake. Bwana apate heshima na utukufu umrudie yeye. Sisi ni watendakazi pamoja na Kristo. Sema, mimi ni mtendakazi pamoja na Kristo. Alafu jiulize unatenda nini? Jiulize, tamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, nifanye nini nyumbani mwako? Fanya kwa ajili ya Bwana, na jina la Bwana litainuliwa na utukufu utamrudia Yesu. Tamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Tamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Nikikaa hapa naangalia watu wanaonao, pengine maji yanaisha, lakini ameng'ang'ana kufungua loki, anang'ang'ana, hajui hata bomba liko jirani, hana habari, na wote hawajui. Si ufanye tu hata hiyo kazi ya kuwapa watu wa Mungu wanawe tu pale mikono. Watu hawajui kusogeza maji. Watu wote ni waheshimiwa, hamna mtu ambaye anahudumu. Lakini Mungu wetu ametuambia tutumikiane kwa upendo. Sisi ni watumwa wa Yesu Kristo, tuwatumikie watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Weka hata maji pale, pangusa hata kiti, panga tu. Haleluya. Nilibarikiwa nilipoona watu wamecheza hapa, mwingine akafagia hapa. Inapendeza, tunatoa uchafu, tunaendelea kuwa wasafi. Kuwa Shetani. Wewe utasema mimi simtumikii Mungu wala simtumikii shetani. Lazima tu kama humtumikii Mungu utamtumikia shetani. Wewe utajiona kama haupo lakini unatumika. Hebu tusome katika Injili ya Yohana ile sura ya 5. Jitahidi kumtumikia Bwana. Kaa chini, mwambie Roho Mtakatifu, nifanye nini kwa ajili yako? Nifanye nini nyumbani mwako? Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli, atakufunulia, atakufundisha kile ambacho unaweza kukifanya nyumbani mwake kwa ajili ya utukufu wake. Soma hiyo Yohana 5:17.
Neno la Mungu linasema Yohana 5:17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kufanya kazi ni uhai. Kitu ambacho hakifanyi kazi kimekufa. Tamani kuwa hai nyumbani mwa Bwana, usitamani kufa. Fanya kazi ya Mungu ili uwe hai. Haleluya, haleluya. Wewe uko hai au umekufa? Fanya kazi ya Mungu. Bwana atakuuliza umefanya kitu gani kwa ajili ya ufalme wake. Kazana, jitahidi, jibidishe, jitie nguvu, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tukisoma katika ile Yohana 9 mstari wa 4, neno la Mungu linasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Tamani kufanya kazi za Bwana, tamani kuwahi nyumbani mwa Bwana, ufanye kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana anahitaji ufanye kwa ajili yake. Siku ya leo tamani kufanya kitu kwa ajili yake. Tamani kuona ana nini, ana shida gani, muulize kuna nini, kuna nini. Amesema ni mgonjwa, tumeambiwa tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, tamani kujifanya kitu kwa ajili ya Bwana. Tunasema wanaofanya kazi ni watu walio hai, walio hai. Tamani kuwa hai kwa Bwana, fanya kitu kwa ajili ya utukufu wake, fanya kitu kwa ajili ya ufalme wake. Usitamani kuwa mtu aliyekufa. Mtu ambaye hafanyi kazi amekufa. Kama hufanyi kazi unatamani kufa. Jitahidi ufanye kazi ili uendelee kuwa hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Pengine Bwana amesema na wewe muda mrefu, fanya kitu hiki na hiki, lakini umekuwa ukipingana ndani ya moyo wako, umekuwa mkaidi, pengine umeshindwa kutii, utii umeshindikana. Bwana anahitaji utengeneze maisha yako, utengeneze huduma yako, anza upya. Tamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, tamani kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Simama mahali ulipo. Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Funika macho yako, ingia moyoni mwako. Tumehubiriwa mara nyingi, tumeambiwa tutatoa hesabu, tumeambiwa hesabu ya bosi haijatimia. Je, wewe una mikakati gani? Au hilo neno ulilisahau, ulilisikia ukaliacha, ukaona si lako? Asubuhi ya leo Bwana anahitaji aone kitu na kifanya. Walio hai wanafanya kitu, waliokufa hawafanyi kitu. Je, wewe uko hai au umekufa au unaelekea kufa? Asubuhi ya leo Bwana anahitaji uwe hai. Anza kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Funika macho yako sasa, ingia ndani ya moyo wako. Bwana anahitaji ufanye kitu kwa ajili yake. Je, umefanya nini? Je, umefanya nini? Pengine kuna kitu Bwana alikwambia ukifanya, lakini umekuwa mkaidi tu. Bwana anahitaji ufanye kitu asubuhi ya leo. Bwana anahitaji ufanye kitu asubuhi ya leo. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako, tengeneza mambo yaliyochakaa. Pengine ni huduma sasa imechakaa, pengine ni maombi sasa.
Yamechakaa, pengine huna hamu hata kiu ya kusoma neno la Mungu. Bwana anahitaji utengeneze. Asubuhi ya leo ukarudi tena, mwambie Bwana, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, ninahitaji kurudi, ninahitaji kutengeneza katika ufalme wako.